Hello mtazamaji wa Mwanga TV, mimi naitwa Ayubu Mrema. Karibu sana kwenye Fashion Fix ya Mwanga TV, na unaambiwa kwamba Mwanga TV ndio sehemu pekee ambayo unapata kila kitu, na hii ni Fashion Fix. Mimi naitwa Ayubu Mrema. Leo tuko maeneo ya Arusha, jijini Arusha, maeneo ya mitaa ya Kaloleni, na unaambiwa Kaloleni bwana, hapa kuna saluni moja bomba matata sana ambayo inaitwa Ice Beauty Parlor. Na leo tumeamua kuja kuangalia, je, wanawake wanafanya urembo wao kama kawaida, kama ambavyo tunavyosikia wanawake sasa hivi wamepunguza kwenda saluni, lakini tunakuja kuwapata ushuhuda zaidi hapa kwenye hii saluni ya Ice Beauty Parlor, kuja kuangalia, je, wanawake wanakuja saluni au kama wanakuja saluni pia vile vile wanafanya huduma gani hasa hususan wakija saluni katika kipindi hichi cha COVID-19. Tumepata taarifa kwamba wanawake wamepunguza kuja saluni. Kwa hivyo tupate ushuhuda mzuri kabisa kupitia kwa owner wa saluni pamoja na wale ambao wanawatengeneza watu hapa saluni. Endelea kutufollow kupitia Instagram page yetu ambayo ni Mwanga TV, lakini pia vile vile Facebook na Twitter ambayo ni Mwanga TV. Mimi jina langu naitwa Ayubu Mrema, AYOUB Mrema. Instagram page yangu unaweza ukanifollow kupitia hapo. Kwa hiyo karibu sana, twende moja kwa moja twende tukaone Ice Beauty Parlor na tukaende tukamuone Rachel siku ya leo anaenda kutuambia kitu gani. Well and good. Kama nilivyowaambia niko maeneo ya Kaloleni na nimekuja kwenye saluni bomba kabisa, saluni kubwa. I think this is an international salon. Kwa sababu saluni zote ambazo nimewahi kupita sijawahi kupewa treatment kama ambayo nimepata. For example, kuingia, kunawa, kupata mask na kusanitiziwa, kupata maji ya moto ya limao pamoja na tangawizi. It's so amazing. Kwa hivyo sasa hivi niko hapa na owner wa saluni ambaye ni Bi Rachel. Napenda kusema Kiswahili zaidi. Na atakuwa anatuelezea jinsi gani ambavyo huduma zinapatikana hapa ndani na hususan katika kipindi hichi cha corona au cha COVID-19 kama tunavyoita, anawahudumiaje wateja wake na jinsi ambavyo anaweza kuwa handle. Tumesikia maneno mengi sana mtaani. Rachel, mambo vipi kwanza?
Mambo poa, karibuni sana.
Asante. Tumesikia maneno mengi sana sana mtaani of course kuhusiana na swala la ugonjwa ambao unaendelea sasa hivi ambao ni dunia nzima, ni janga kubwa. Kwa hivyo wanawake wengi sasa hivi wamekuwa hususan kazi sehemu ambazo bado hatujakatazwa kutoka nje, wanawake wamekuwa wamepunguza kasi ya kwenda masaluni. Wewe kwako ikoje?
Kwanza tunaweza kusema tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru rais wetu kwa fursa ambayo ametupatia kwa kutuzuia kufunga biashara. Kweli kuna changamoto kidogo ya wateja, lakini tunaona wateja kidogo kwa sababu tumejipanga kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hili janga ili wateja wetu wasipate maambukizi na sisi pia tuweze kujikinga.
Okay. Na wateja mara nyingi wakija saluni wanataka kufanya huduma gani kipindi hichi?
Kama nilivyokuambia kwamba tumejipanga katika kipindi hichi, kwamba tulichofanya ni kwamba tumebadilisha aina ya huduma. Kwanza kabisa vile vitu ambavyo vya muda mrefu hatuvifanyi kwa wakati huu. Kwa sababu kama tunavyoona kwamba tumekatazwa kabisa kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu na pia kuwa na msongamano. So tunachokifanya ni kwamba tunasuka nywele ambazo ni za bei na za muda mfupi. Na pia tunapokea wateja kwa booking. Kwamba hatutaki wateja waje wawili ama watatu kwa wakati mmoja, tunapokea mmoja mmoja. So kwa staili hiyo naona tunaweza na tunapata wateja.
Na huduma gani ambazo mnazifanya ambazo ni fupi, for example kwenye huduma zingine tofauti na kusuka?
Tofauti na kusuka ni washing set na blow dry, kubana hairstyle, facial. Hizo ndio vitu vya muda mfupi tunavyovifanya kwa wakati kama huu.
Changamoto zingine ambazo mnazipitia hususan katika kipindi hichi cha mpito ambacho tunapitia cha COVID-19 ni zipi?
Kwa kweli changamoto ni nyingi kwa sababu wateja wamepungua. Wateja wamepungua na watu wengi wamejifungia majumbani, lakini tunaenda hivyo hivyo kwa sababu yani hamna jinsi, hatuwezi kufunga ofisi. Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo. Kwa kweli changamoto ipo.
Okay. Kwa sasa hivi kwa mfano leo tumekuja saluni hapa kuja kuangalia jinsi ambavyo saluni operate. Kwanza saluni yako ni nzuri, it's very beautiful.
Asante.
Tunakuja kuangalia huduma ambazo leo tutaona jinsi ambavyo watu wanasukwa kwa muda mfupi, na wewe kama mdada au kama mwanamama au kama mwanamke mrembo na unahitaji kuwa mrembo zaidi kila siku na uendelee kuvutia zaidi.
Jaribu kutazama Mwanga TV kupitia online TV yetu, kupitia kusubscribe, unaweza kusubscribe hapo na ukaona kila kitu ambacho kinaweza kutokea, na pia vile vile ukaona style gani ambayo unaweza ukaitumia hususan katika kipindi cha mpito. Ukifika salon unakaa kwa muda mfupi kwa appointment, unakaa muda mfupi, unafanya style yako ulikuwa unataka kuifanya, unarudi zako nyumbani kwa uzuri kabisa. So leo tutaangalia style ya kusuka ya muda mfupi, lakini pia kusahau kuangalia mambo ya kutengenezwa uso, mambo ya kutengeneza uso vizuri ukakaa vizuri. Nitakuweka kiutaalamu kidogo. So Rachel atatupeleka kuona jinsi ambavyo tunaweza kwenda kusuka kwa muda mfupi, lakini pia vile vile kwenda kuangalia facial jinsi ambavyo unafanya, na atatuelezea pia hii inasaidia nini, hii inafanya nini, kimoja baada ya kingine. So stick there, tuko hapa.
Nywele kama hii nywele inaitwa Nubian ama kwa lugha ambayo inazoeleka kama inatamkika kirahisi ni nywele za uzi. Hii nywele haitumii muda mrefu. Nywele hii unaweza ukatumia lisali moja labda na robo, kizidi sana na robo, ambapo mteja anakuwa amepata muonekano mzuri, na kama unavyoiona ndugu mtangazaji, nywele ni nzuri sana na inavutia. Lakini hii nywele unaweza kuipata kwa muda wa lisali moja na robo tu.
Na hapo unasuka kwa style gani? Kwa kutumia uzi tu peke yake?
Yes, hii tunasuka kwa kutumia uzi kama unavyoona hapa. Tunatumia uzi tu na jelly.
Jelly.
Yes.
Na okay, sasa nimeona kama Rihanna alishakusuka kitu kama hichi, sijui ni hichi au ni tofauti.
I think ni sawa, ni the same.
So kwa lisali moja tu unakaa salon unatengeneza na muonekano wako unakuwa mzuri. Baadaye tutakuja kumwangalia dada atakapokuwa amemaliza kutengeneza nywele na tuone muonekano wake ambao utakapokuwa umekaa. Je, ataziachia au atazifunga? Hiyo ni swala la baadaye ambalo tutakuja kuliona, ili wewe mrembo ambao uko nyumbani uone jinsi gani ambavyo tunafanya. So tuelekee kuja kuangalia weaving fupi ambayo weaving ndefu ambayo itatengenezwa vizuri au itakuwa fupi au refu whatever, lakini ambayo itatengenezwa kwa muda mfupi, na ukija ukikaa hapa basi utakaa kwa muda mfupi na utafanyia huduma yako kwa haraka haraka na utaondoka utakwenda zako nyumbani ukiwa salama salmini. Karibu tuendelee.
Kama tunavyojua wamama wengi sasa hivi wanapenda sana kushonea weaving. So sisi tunachokifanya, mteja wetu anafanya booking. Anapofanya booking, tunamshauri kwamba atupatie nywele yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatoa huduma, tunafuata nywele ya mteja, tunaichukua ile nywele, tunaiandaa, tunaishona kama hivi, kwa sababu wakija saluni akianza kufanya process ni kuanzia aoshe, asuke mistari na ashone, inakuwa ina take time. Kwa hiyo tunachokifanya ili kupunguza ule muda na msongamano, tunachukua nywele ya mteja, tunaiandaa kabisa kama unavyoiona hapa. Hii nywele imeshonwa tayari kwa mteja kuja kuvalishwa tu. Kwa hiyo akifika hapa, tunachokifanya ni kumuosha na kumsuka mistari na kumshonea hii nywele kichwani. So kwa wakati kama huu, hii ni wigi ya muda mfupi, sio ile wigi ya permanent. Hii ni wigi ya muda mfupi ambayo imeshonwa tu kwa muda, mteja akija tunamshonea kichwani, then inakuwa iko tayari. Hii ni ya mawimbi, kwa hiyo haihitaji pasi. Kuna zile zinakuwa za straight ambazo zinahitaji kufanyiwa pasi, kwa hiyo unakuta tumeshaipasi kabisa. Kwa hiyo akifika tunamwekea kichwani ikiwa tayari imeshapasiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyojipanga katika kipindi hiki ili kukabiliana na hili janga la corona, kupunguza msongamano, lakini pia kuwapatia wateja huduma ya haraka zaidi ambayo haitawachukua muda mrefu.
Tumeingia kwenye chumba cha, usione kama nimeingia kwenye surgery. Sijaingia kwenye surgery, ila nimeingia kwenye kutengeneza uso, kwa maana ya kwenda kufanya facial. Na hii facial ambayo naenda kuifanya leo ni maalum ambayo inapatikana tu hapa Ice Beauty and Parlor. Ukija hapa utafanyiwa facial ambayo ni nzuri. Nimeambiwa kwamba kuna maziwa hapa, mpaka maziwa fresh unapaka usoni. So nikaona nione mwenyewe kitakachokuwa kinatokea kwenye uso na kila kitu ambacho kinatokea kwenye uso. So pembeni yangu niko na mrembo hapa na ataenda kunishughulikia leo, ataenda kushughulikia uso wangu vizuri kabisa. Naenda kulala kwenye kitanda leo, itakuwa kazi yangu ni kuuliza maswali nachowekwa kwenye uso na kina kazi gani katika mwili wangu. Twende moja kwa moja uende kutufuata na uende sambamba kabisa kuangalia, na kama ungependa pia kufanya nyumbani au ungependa kuja kufanya hapa salon pia vile vile itakuwa vizuri zaidi. So let's go.
Hapa tuko katika chumba cha facial. Tunapokuja kumfanyia mteja wetu facial, kwanza tunatumia facial natural ambayo ni maziwa na chungwa. Unachukua chungwa, unalikuna yale maganda yake kwenye ile sehemu ya kukunia ile softi, unapata ule unga mlaini. Then unachanganya na cream ya maziwa. Kwa hiyo unapata mchanganyiko wako wa chungwa Ganda la chungwa na krimu ya maziwa ambayo ni facial nzuri sana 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 kwa ajili ya kuondoa mafuta na uchafu ambao unakuwa uko muda mrefu kwenye ngozi hautoki. Baada ya kumfanyia mtu scrub ya maziwa na chungwa, tunafuata hii ni cleanser. Hii cleanser kwa ajili ya kuondoa zile dead skin. Kwa hiyo utampaka mteja wakati ushamfuta hii scrub, unampaka, unamfanyia scrub kidogo kwa ajili ya kuondoa zile dead skin. Alafu baada ya hapo utamfuta tena na maji ya vuguvugu. Then baada ya kumaliza kumfuta hiyo, unampaka hii. Hii ni cleanser, ni kwa ajili ya kusafisha, ya kunyonya, kuvuta mafuta yaliyokuwa kwenye ngozi. Hii inatumika sana kwa mtu ambaye ngozi yake ina mafuta. So wakati umemweka hii cleanser, unaweza kutumia pia na mvuke. Unawasha mvuke, unauwekeza kwenye uso wa mteja wakati unaifanyia hii cleanser massage taratibu kwa muda kama wa dakika 3 mpaka 5. Inakuwa imeingia tayari kwenye ngozi na inakuwa imenyonya yale mafuta jinsi inavyotakiwa. Then utafuta, ukimaliza utamalizia kwa kupaka hii maski. Hii ni maski nzuri sana, imetengenezwa kwa vitu asili. Hii maski hii inapatikana Ice Parlor tu. Sidhani kama mmewahi kuona sehemu nyingine. Kwa hiyo utamweka hii maski. Hii maski ni tofauti na maski zingine ambazo mmewahi kuziona. Maski zingine ambazo watu wanatumia zinavuta. So sio nzuri sana kuvuta uso kwa sababu kuna watu wengine ngozi zao ni laini. Kwa hiyo hauna haja ya kumfanyia maski ambayo inakaza. Unamfanyia hii maski ambayo ni laini tu, iko soft. Kwa hiyo unampaka, baada ya kama dakika 5 inakuwa imekauka na unamfuta, na ukimaliza unaweza kumpaka lotion ya Nivea ambayo tunajua kwamba hii lotion haina infection yoyote. Zaidi sana inafanya tu ngozi yako inakuwa moisturizer, inapoa, inakuwa vizuri. Karibuni sana Ice Beauty Parlor kwa ajili ya facial na huduma zingine. Asante.
Kuna muda ulizungumzia hii nini, unasema scrub.
Okay. Unaweza kuniuliza kwa nini situmii scrub ya kawaida kama ambavyo watu wengine wanatumia. Hii nimeweka hapa kama sample kwa ajili ya kuwaonyesha wateja wetu na pia kuwaelimisha. Hii scrub sio mbaya, lakini pia naweza kusema sio nzuri kwa sababu kwanza kutoka inatengenezwa kiwandani mpaka inamfikia mteja inakuwa imechukua muda mrefu. So unapokuja kuanza kuitumia kuna mawili. Kwanza, scrub nyingi huwa zinachagua ngozi. Ni tofauti sana na maziwa na ganda la chungwa ambayo hii ni natural, haichagui ngozi ya mteja. Hii unaweza kutumia kwa mtu yoyote, awe ngozi yake ni kavu ama ngozi yake ina mafuta. Lakini pia hii scrub haiondoi zile black spot. Lakini scrub hii ya asili ambayo ni ya maziwa na ganda la chungwa inaondoa ile dark spot ambayo inakuwa iko kwenye ngozi ya mteja. So unaweza ukaiona hii hapa kwenye hii draw yetu tumeiweka tu kama sample, lakini hatuitumii. Tumeweka kwa ajili ya kuelimisha wateja ili waweze kujua kwamba kwa nini tunatumia hii ambayo ni asili na inatengenezwa kwa wakati ule ule ambao mtu anafanyiwa huduma, inakuwa haijakaa. Asante.
Sasa scrub tunatumia ni kwa
Okay. Kwanza kabla hatujamfanyia mteja scrub kutokana na sorry, naweza kukata kidogo.
Wewe twende kwenye mimi nataka
Ngoja. Hii big G naona kama inanifanya naongea. Ngoja. Kwanza wakati tunaingia kwenye chumba cha facial, mteja wetu tuna room pale ambao anaingia kujiandaa. Mteja akiwa anafanyiwa facial huwezi kumwambia avae mask. So tunachokifanya kwanza, tuna maji ya vuguvugu ambayo yanatoka pale kwenye hita. Ile maji tunayatia kidogo chumvi ambayo mimi nitanawa mikono yangu, na ile chumvi inaenda kuua bakteria wote, na mteja pia atanawa Uso wake na yale maji ya chumvi, ambao pia kiushauri tunaambiwa kwamba chumvi inasaidia kuua bakteria, na ndio maana pia tunatumia maji ya moto, kwa sababu maji ya moto, ndani ya maji ya moto bakteria hawezi kuishi. Kwa hiyo tunatumia maji ya moto kwa ajili pia ya kujikinga na yale maambukizi. Lakini pia utaona kama mimi ambaye ninafanya huduma huwa ninavaa maski. Kwa hiyo ni lazima pia yule ambaye anatoa huduma avae maski ili kujikinga na maambukizi kutoka kwa mteja kuja kwangu ama kutoka kwangu kwenda kwa mteja.
Mtazamaji wa Mwanga TV, tumemaliza kuongea na Rachel na tumeona styles tofauti tofauti za nywele ambazo wanawake wanaweza kufanyiwa kwa muda mfupi, hususan katika kipindi hichi cha corona, yani COVID-19. Unakuja saluni kwa muda mfupi, unafanyiwa style yako kwa muda mfupi na unaondoka kwa muda mwafaka na unarudi zako nyumbani au unarudi kwenye kazi yako ambayo ulikuwa unafanya kuanzia mwanzo. Tumeona style ya nywele ambayo ilikuwa imesukwa mtu na tumeona style ya wigi ambayo mtu anaweza kavaa, lakini pia vile vile tumeona facial ya muda mfupi ambao unaweza kuja ukafanya, ambao nimefanyiwa mimi mwenyewe, na kama unavyoniona nilivyoingia ni tofauti ambavyo unavyoona na sasa hivi. Na nafikiri ni vizuri zaidi kutumia vitu vya asili hususan kipindi hichi ambacho tuna mambo mengi au tuna magonjwa ya milipuko. Mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe channel yetu ambayo ni Mwanga TV kwenye YouTube, lakini kutufollow kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook ambayo ni Mwanga TV. Mimi naitwa Ayubu Mrema, till next time, ciao.